Ndugu zangu, wamesema vizuri hapa Mheshimiwa Spika, katiba yetu ibara ya 63 ibara ndogo ya pili e inasema, na kama alivyosema Mheshimiwa Spika, nitasoma inavyosema kwa Kiingereza alafu nitasema inavyosoma kwa Kiswahili. Maana hapa Mbeya nimeambiwa katika kila watu watatu hapo ukosi dokta, profesa, dokta, profesa. Uongo kweli? Mwenyekiti mwenyewe wa mkoa huu wa Mbeya Dr. Mwakajumulo naye ana shahada falsafa. Mbunge wa Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson. Naamini nikisoma hapa watu wa Mbeya tunaelewana. Katiba inasema moja kati ya kazi za bunge pamoja na kazi nyingine, naanzia hapa kwenye neno deliberate. Deliberate upon and ratify all treaties and agreements to which the United Republic is a party. Ukija kwenye katiba ya Kiswahili inasema kujadili na kuridhia mikataba yote inayohusu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio swali linakuja, hivi treaties and agreements Kiswahili chake ndiyo mikataba? Sasa hapa kuna lugha ya kisheria na kuna lugha rahisi ya Kiingereza kwa Kiswahili. Katiba ya Kiingereza inasema treaties and agreements. Katiba ya Kiswahili inatumia neno moja la mikataba. Ndio maana Dr. Tulia anasema tulieni dawa ikuingie, uwe makubaliano iwe mkataba, tunaongelea merit za mkataba wenyewe ibara kwa ibara, jinsi linavyoenda kunufaisha taifa letu. Ndugu wana Nyanda za Juu Kusini, hatutaki kupoteza muda wala sitaki kupoteza muda jinsi treaties and agreements, contracts zinavyotafsiriwa kwenye Kiswahili, kwa sababu jambo hili nimshukuru sana Mheshimiwa Spika ameshalisema alipokuja hapa, lakini naomba nisisitize kwamba intergovernmental agreement hii imeingiwa kwa kufuata Vienna Convention of the Law of Treaties ya mwaka 1969. Na ukisoma ile ibara ya pili, ibara ya pili 1A, ibara ya pili 1C na kuendelea, inatoa maana ya mkataba huu. Maana hicho ni Kiswahili rahisi, ama tutabaki kule kule kwenye agreement ili tuweze kuelewana. Lakini ukienda kwenye hiyo ibara ya pili 1C utakuta hata issue za full powers. Maana wako watu wanahoji kwa nini Dr. Samia Suluhu Hassan amempa full powers Profesa Makame Mnyaa Mbarawa. Ni takwa la sheria ya Vienna Convention kwenye mikataba yote ya kimataifa. Ndugu zangu, bila kupoteza ya muda, tuje kwenye intergovernmental agreement yenyewe. Na mimi niwaombe sana, na nyie ndugu zangu waandishi wa habari, tena poleni sana, maana juzi mlichambwa, au kuna neno lingine, si kule pwani kusema tunasema kuchambwa, ndio neno hilo hilo Dr. Tulia. Alikuja mtu mmoja akawasema kweli, na nyie ni watu wavumilivu mkamsikiliza. Mtu yoyote anayekuja kuongelea IGA hii ni vyema akaja nayo, alafu akawa anasema jambo, alafu anasoma kwenye IGA ni ibara ya ngapi, ili Watanzania waweze kuelewa. Hatuwezi tukawa na mtu anaongea maneno yake toka kichwani, hatujui kavurugwa na mkewe nyumbani, hatujui kavurugwa na nani, anakaa anapotosha Watanzania kwenye jambo ambalo lina maslahi makubwa ya taifa. Mmesikia hapa viongozi wetu manaibu waziri walivyoelezea kuanzia sekta ya ujenzi, sekta ya uchukuzi mpaka sekta ya mifugo, jinsi gani Watanzania wote watanufaika na bandari yetu pale ambapo itaboreshwa na huduma zitaboreka. Sasa unapoona hii IGA imeandikwa, sio kazi ya wanasheria peke yake. Ili nyaraka kama hii ya serikali ikamilike, wanasheria watahusika, wataalamu wa masuala ya diplomasia na mahusiano ya kimataifa watahusika, wachumi watahusika, wako wataalamu wa masuala ya usafirishaji na bandari watahusika, wako wataalamu wa kodi, wako wataalamu wa vyombo vyetu. Na nikisema vyombo hizi sio vyombo vya kabatini, viko vyombo vinavyosimamia usalama wa nchi yetu. Jambo hili haliwezi kukamilika wataalamu wote hao hawajajiridhisha kama lina maslahi kwa taifa letu. Ndugu zangu, swali la kwanza kabisa la msingi, je, makubaliano haya, je, mkataba huu ni sahihi? Jibu, mkataba huu ni sahihi kwa 100%. Swali la pili, je, taratibu zilizofuatwa kuingia na kuja kuuridhia bungeni Zimefuatwa kwa usahihi, amesema hapa Mheshimiwa Spika, zimefuatwa kwa usahihi kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Taratibu zote zimefuatwa mpaka bunge limeridhia. Na pale bungeni tunaongozwa kwa kanuni. Kanuni ya 107 inamtaka Spika anapowasilishiwa treaty and any international government iliyoingiwa na serikali, Spika aipeleke kwenye kamati. Na kazi hiyo Mheshimiwa Spika aliifanya na hakuipeleka kwenye kamati moja, aliunda kamati ya pamoja iliyoundwa kwa kamati ya uwekezaji wa mitaji ya umma, the Public Investment Committee, ambayo mimi ni mwenyekiti wake, na kamati ya miundombinu ambayo mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Moshi Kakoso. Ikaundwa kamati ya pamoja na mimi nikapata fursa ya kuwa mwenyekiti wa kamati hiyo ya pamoja. Tukafanya kazi kwa zaidi ya wiki moja. Kamati ikapokea maoni ya wadau, wako Watanzania wengi walituma maoni yao, na yote yalipitiwa na yalizingatiwa wakati kamati inaandaa taarifa. Na tarehe 10 mwezi wa 6 kamati iliwasilisha taarifa yake bungeni na wabunge walijadili na kuridhia makubaliano haya. Liko swali moja linawezekana likawa si la kisheria wala humu alipo, lakini linaulizwa, je, bandari imeuzwa? Jibu ni hapana. Hii nyaraka ukiisoma pamoja na mengine nitaelezea hapo baadaye, hata lile neno moja la sell, la kuuza, kuanzia ukurasa wa kwanza mpaka ukurasa wa mwisho halipo. Haya ni makubaliano ambayo baadaye nitaeleza malengo yake ama objective yaliyofanya makubaliano haya yaingiwe. Je, hii ni iga peke yake? Yaani kwamba serikali yetu toka uhuru haikuwahi kuingia iga nyingine? Jibu ni hapana. Kila wakati na kila mara serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaingia intergovernmental agreements kwa ajili ya masuala mbalimbali. Ya mwisho iliingiwa hapo mwaka 2017 kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Uganda juu ya bomba la mafuta la Hoima. Lakini ziko iga nyingi. Ziko iga na serikali ya Canada kuhusiana na masuala ya elimu, zipo iga na serikali ya Marekani kuhusiana na masuala ya afya na nyingine nyingi nyingi nyingi, zikiweka msingi wa mashirikiano baina ya serikali yetu na serikali ya nchi ambayo serikali yetu kwa niaba ya nchi yetu imeamua kuingia nayo mahusiano ya kimaendeleo na kiuchumi. CCM oye! CCM oye! Liko jambo la ardhi. Liko swali linaulizwa, wakija watapewa ardhi yetu? Jibu ni hapana. Ukisoma ibara ya kwanza A ya iga hii inaeleza kabisa, inapotoa maana ya land rights, inapotoa maana ya haki ya ardhi kama inavyoelezwa kwenye ibara ya 8 ya mkataba huu, inasema wazi kwamba haki za ardhi excluding ownership of land in Tanzania, kwamba haki za ardhi atazopewa akija haitohusisha umiliki wa ardhi ndani ya taifa letu. Kwa jibu lake, hakuna sehemu yoyote ambapo akija huyo mwekezaji. Na Mheshimiwa Katibu Mkuu, hapa kwenye neno mwekezaji, naomba niseme kwamba Kiswahili kimekuwa maskini wa maneno, na nitaeleza hapo baadaye, kwa sababu wako watu wengine wanaanza kuzungumzia ubinafsishaji. Hakuna ubinafsishaji unafanyika bandarini, sababu ubinafsishaji maana yake rahisi ni kuhamisha umiliki kati kutoka kwenye sekta ya umma kwenda kwenye sekta binafsi. Jambo hilo haliendi kufanyika. Na hata unapozungumzia uwekezaji, uwekezaji nao una maeneo mengi, uko upandishaji, uko uendeshaji, uko ubia, yako mambo mengi sana ambayo naamini kabisa Katibu Mkuu serikali huko tunakoelekea itakaa na wataalamu wa Kiswahili kukiongezea Kiswahili chetu maneno ili mambo mengine asitengeneze taharuki ambayo haipo. Lakini ukweli ni kwamba watapokuja hao wawekezaji hawatokuwa na umiliki wa ardhi. Lipo swali, je, miradi hii imeanza au haijaanza? Jibu lake, miradi hii bado haijaanza. Ukienda kwenye intergovernmental agreement ibara ya kwanza A ukurasa wa 8 inaeleza wazi vitu vinavyoitwa early project activities. Yako mambo ya awali ambayo mtu yoyote kwa kuwa kule kwenye ibara ya 5 atapashwa kuwasilisha maandiko yake ya mradi, anapashwa kuyafanya. Lakini ukienda kwenye ibara ya 5.2, ibara ya 5.3 inaeleza wazi kwamba hakuna mradi utakaoanza mpaka host government agreements HGAs na project agreements, kwa maana mikataba ya miradi itakapotiwa saini, na jambo hilo bado halijafanyika. Iko swali, miradi ipi itatekelezwa? Na nimeambiwa ndio swali kubwa sana liloulizwa huku nyanda za juu kusini. Je, bandari zote zimetolewa? Jibu ni hapana. Ibara ya pili, ibara ndogo ya kwanza inatoa objective ama inatoa malengo ya kusainiwa kwa IGA hii. Inasema wazi na maneno yale yanayotangulia, is to set a legally binding framework of areas of cooperation for the development, na maneno mengine yanaendelea. Nia pekee ya kusaini IGA hii, kama nilivyosema, miradi haijaanza na miradi haitoanza mpaka mikataba mahususi ya miradi isainiwe. Nia pekee ya IGA hii ni kuweka msingi wa kisheria wa mazungumzo ya kuelekea kwenye miradi itayoenda kutekelezwa pale bandarini. Je, ni maeneo yapi? Ni bandari zipi? Ibara ya 5.1 ikisomwa pamoja na ibara ya 4.1 inaelezea, na ndo huku inaenda kule paka kwenye appendix namba 1 inaonyesha maeneo ambayo haya maeneo ni awamu ya kwanza ya miradi ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Emirate of Dubai, Falme ya Dubai, inataka kuyawekeza kwenye maeneo haya yaliyoorodheshwa, lakini hayatawekezwa mpaka ibara ya 5.2, ibara ya 5.3 itapofikia malengo yake. Kwa maana gani? Ya kuwasilisha nyaraka zikapitiwa na zikakubaliwa, ili sasa mikataba ile ya host government agreements na mikataba ile ya project agreements iweze kutiwa saini. CCM oye! CCM oye! Yako maeneo mengine hata hayazungumzwi. Nenda kasome ibara ya pili, ibara ndogo ya kwanza inaelezea kwamba akija hapa ata transfer technology, atafanya mafunzo, ataimarisha vyuo vya ndani. Hakuna mtu anazungumzia kwa sababu anafahamu ni ibara ambazo zitaenda kumsaidia Mtanzania, ni ibara ambazo zitaenda kulinda ujuzi na uelewa na mafunzo ya wataalamu wa Kitanzania ili waendelee kutumikia taifa lao kwenye bandari zao na maeneo mengine. Lipo swala la ajira, na mimi niwapongeze sana wataalamu wa serikali waliohusika kwenye kuandika intergovernmental agreement hii, maana imewekwa ibara kabisa inayojikamilisha. Ibara ya 13 inaelezea kinaga ubaga juu ya moja, local content. Local content ni biashara za ndani, na ukisoma pale ibara ya 13 ibara ndogo ya pili inaorozesha maeneo ambayo wafanyabiashara za ndani wanaweza kunufaika na uwekezaji ule, kwa sababu mwekezaji hatoruhusiwa kutoa biashara nje ya nchi, biashara ambayo Mtanzania anaweza kuifanya. Kwa hiyo wale wenye kuweza kulisha mafundi wanaojenga pale watalisha Watanzania, wale wanaouza vifaa vya ujenzi vinavyopatikana Tanzania watalisha Watanzania, wale wanaoweza kutoa vifaa na mambo mbalimbali. Mkataba huu ibara ya 13 inalinda biashara za Watanzania. Ni wito kwa Watanzania wanaofanya biashara kujipanga, kuchangamkia fursa, kwa sababu wakija wawekezaji hawa, ziko fursa nyingi ambazo mkataba huu ibara ya 13 imezifunga kwa ajili ya Watanzania. Inaelezea CSR, Corporate Social Responsibility, uwajibikaji kwa umma. Mnaona hapa juzi nilimwona Mheshimiwa Spika anazindua madarasa yamejengwa na mamlaka ya viwanja vya ndege. Uwekezaji huu ukija, misaada kwenye mashule yetu, kwenye hospitali zetu, madawati yetu, afya imelindwa na mkataba huu. Atalazimika kutoa huduma kwa jamii inayozunguka kwa kupitia ibara ya 13. Lakini ibara hiyo ya 13 inalinda ajira zote za Watanzania. Na hapa mniruhusu nisome maneno yaliyotumika katika kuhakikisha ajira zote za Watanzania wanaofanya kazi kwenye bandari yetu na maeneo mengine zinalindwa pale ambapo uwekezaji utafanyika. Na kwenye eneo hili wanasheria wanafahamu tofauti ya neno will na neno shall. Tofauti ya lile neno will lililotumika kwenye ibara ya 4 pale ambapo serikali yetu inatakiwa kumtaarifu kwa ridhaa yake, will haina legal obligation kwamba kutakuwa na miradi. Kwenye ibara ya 13 limetumika neno shall, na ibara hii inasema the relevant project agreements 13.1 shall include provision relating to the following. Ukisoma C ama C inasema commitment of the project company with respect to retention of existing jobs, employment of Tanzanian nationals, and training and development programs for such Tanzanian employees of the relevant project company. Haijakomea tu kusema kulinda ajira, lakini imeendelea na kuelekeza lazima mafunzo yafanyike. Maana kama inaweza kiletwa kifaa pale bandarini ambacho Mtanzania hana uwezo nacho, mwekezaji angeweza kusema hiki kifaa hakuna mfanyakazi wa Tanzania anaweza kukiendesha, nitaleta mgeni. Lakini ibara hii ya 13 imembana, kama hana uwezo apewe mafunzo, awe na uwezo afanye kazi kwenye taifa lake. Lipo swala la ukomo, lipo swala la mkomo wa mkataba huu, na wanaopotosha wanapenda sana kutafuta kasehemu kadogo, lakini vile vile wanadundadunda kama kitenesi. Labda mimi peke yangu ndo niliwasikia, maana mwanzo walianza na miaka 100, baadaye wakahama wakaenda maisha yote, kila wakati wanakuja na jibu tofauti. Ndugu zangu, wananchi wenzangu, mkataba huu unao ukomo, na ukomo umeelezewa kwenye ibara zifuatazo. Iko ibara ya 5 ibara ndogo ya 4. Ibara ya 5 ibara ndogo ya 4 inasema kwamba mkataba huu ikifika miezi 12 na hakuna makubaliano yoyote yaliyofanyika kutekeleza mradi wowote, basi mkataba huu utakuwa umefika ukomo. Lakini eneo lingine, ibara ya 23 ibara ndogo ya kwanza inaelezea wazi kwamba yako mambo mawili yakifanyika, mkataba huu utakuwa umefikia kikomo. Jambo la kwanza ni kama miradi inayotekelezwa itafika kikomo. Jambo la pili, kama mkataba ule wa mradi uliotekelezwa, na nilisema pale awali hakuna mradi uliotekelezwa sasa kwa sababu mkataba wenyewe wa miradi hakuna uliosainiwa. Ikifika wakati wa kusaini mikataba ya utekelezaji, mikataba ambayo itakuwa na muda maalum wa utekelezaji, ikafika mwisho ule muda maalum, basi na mkataba huu nao utakuwa umefikia ukomo. Kiko kipengele cha 23 kipengele kidogo cha 4, na chenyewe ni kipengele pendwa sana, na kila anayekisoma anakisoma nusu, anakomea katikati. Kipengele hiki lazima ukikisoma ukisome na maneno yote, hasa yale maneno ya pale mwisho yanapoanzia notwithstanding the foregoing, any dispute between the state parties in respect of such circumstances shall be dealt with in accordance with the requirement of Article 20 of this agreement. Kipengele hiki cha 23.4 kama wanavyopotosha kwamba hakina ukomo, hiki nacho vile vile kina ukomo, na ndio maana hapa nilipopasoma panaelezea kwamba ikifikia hapo watarudi kwenye ibara ya 20 ambayo inaelezea jinsi ya kutatua migogoro na mkataba huu utafikia ukomo. CCM oye! Siyo eneo moja, yako maeneo mengi yanayoelezea ukomo wa mkataba huu. Lakini kwa ibara ya 14, ibara hii imewekwa na inaeleza wazi, siku yoyote serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiamua kukomesha kufika mwisho, ina uwezo, inaitwa expropriation clause, ina uwezo wa kurejesha mradi ilhali nchi hii inaendeshwa na katiba na sheria. Sheria zifuatwe, fidia stahiki ipatikane ili kila mtu achukue chake. Kwa ndugu zangu, wananchi wenzangu wa Nyanda za Juu Kusini, swala la ukomo, mkataba huu una ukomo na nimeelezea vizuri ibara zote 5 ibara ndogo ya 4, 23 ibara ndogo ya kwanza, 24 ibara ndogo ya 4 na ibara ya 14, zote zinaelezea ukomo wa mkataba huu.